Na siku ya leo, kwa maana ni siku ya Sabato, ametupa kibali kuweza kuingia katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Najua umeukarimu mkono wa Bwana sisi kuweza kuwa katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Na wasi tukaweze kukaa chini ili tukaweze kulisoma neno la Bwana. Bwana asifiwe. Hakika nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi kama hii, sio kawaida. Ni kwa muda mrefu Bwana. Lakini nimekuwa nikitamani na nimekuwa ni ombi ya moyo wangu. Bwana asifiwe. Na nikajua tu siku moja, siku ya Mungu, Mungu atatimiza. Bwana asifiwe. Ni kwa maana yeye ni mwaminifu, akiahidi atatenda. Bwana asifiwe. Nawe ukidumu kuomba na kumngojea Bwana, hakika Bwana atakutendea. Bwana asifiwe. Tunaenda kulisoma neno la Bwana katika kitabu. Bwana asifiwe. Tunaenda kusoma katika neno la Bwana katika kitabu cha First Samuel. Bwana asifiwe. Tunaenda kusoma kitabu cha First Samuel chapter 1, nitaanzia verse 4. Bwana asifiwe. Lakini kichwa cha ujumbe wetu ni kuhusu kibali. Bwana asifiwe. Kibali ni nini? Bwana asifiwe. Ni mtu aina gani ambao anafaa kupewa kibali? Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye ni mtakatifu, ni mtu ambaye amejitoa katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye humtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Kibali hakipatikanangi kwa ukawaida ama kwa urahisi. Ni lazima ukaweze kutafuta Mungu ili akaweze kukupatia kibali. Bwana asifiwe. Ni lazima ukaweze kufunga na kuomba na kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Juu kama unahitaji kibali ukaweze kutembea na Mungu. Juu Mungu anapokupatia kibali, mpendo, hautang'ang'ana. Maadui zako hawatakuona. Watakuwekea mitego mingi lakini hawataweza kukunasa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kibali. Na inasababisha na sisi tukaweze kujikaza, tukaweze kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Tunaenda kusoma kitabu cha First Samuel chapter 1, nitasoma kuanzia verse 4. Hata siku ile ilipofika Elikana alipotoa dhabihu, akampa mkewe Penina sehemu, akampa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Ana alimpa sehemu mara mbili, maana alimpenda. Alimpenda Ana. Ingawa Ana alikuwa amefungwa tumbo, ila mwenzake alikuwa anamchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndipo yule alipomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile. Elikana mumewe akamwambia Ana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Ana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimbo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia tezo la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautampikilia kichwani mwake. Ingawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia. Ingawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Bwana asifiwe. Maandiko inatuambia ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja, jina lake aliitwa Elikana. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba Kumsujumu. Bwana asifiwe, na kumdhihaki, sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Bwana asifiwe. Lakini maandiko inaniambia ya kwamba Ana alizidi kusimama mbele za Bwana. Alikuwa anakuwa anaenda katika hekalu ya Bwana kumuomba Bwana. Bwana asifiwe. Ni kwa maana moyo wake ulikuwa na huzuni. Alipitia mambo mazito na magumu katika hiyo familia. Bwana asifiwe. Lakini Bwana alimpa kibali, kama vile neno la Bwana limetuambia ya kwamba yaani Elikana alipokuwa anagawia sehemu zake watoto wake pamoja na wake zake, maandiko inasema ya kwamba alipofikia Ana alikuwa anampa mara mbili. Bwana asifiwe. Kumaanisha ya kwamba alikuwa amempenda sana. Hata kama hakuwa na watoto, alikuwa ameweza kupata kibali machoni pa Bwana. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba yani Ana aliendelea katika ile hali ambao alikuwa nayo, ilikuwa nzito, ilikuwa ngumu. Bwana asifiwe. Lakini hakukoma kumuita Bwana. Yaani alizidi kufunga na kuomba na kulia mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Hakuangalia yale ambayo Penina alikuwa anamfanyia. Juu kama angeangalia Penina, wacha nikuambie, angeacha wokovu ama angeachana na Mungu. Bwana asifiwe. Lakini alizidi na kujikaza, alizidi na kumtafuta Bwana, alizidi na kumlilia Bwana. Bwana asifiwe. Na siku moja Bwana aliweza kumkumbuka na akampa kibali, akampa Samueli. Bwana asifiwe. Sisi ndio Ana wa siku ya leo. Bwana asifiwe. Ni mambo mengi ambayo tunaopitia mazito na magumu. Kuko hali zingine ambazo unaopitia mpendwa, labda inaweza kuwa ni jamii yako. Adui ameweza kuinuka ili akaweze kupigana na jamii yako. Umesimama kwa pengo kumuita huyu Bwana. Hakika unamsihi Bwana, unamwambia Bwana nikumbuke. Bwana ukaweze kunijalia, ukaweze kuponya nyumba yangu. Bwana asifiwe. Mpendwa, nakwambia usikate tamaa. Bwana asifiwe. Wala usije ukasikia vile wanadamu wanavyosema. Bwana asifiwe. Ni kwa maana kama utaweza kusikiza mwanadamu, utakata tamaa na utamwacha Mungu. Bwana asifiwe. Yaani tunafaa kuweza kusimama kama Ana aliyosimama. Yaani alipitia hayo mambo yote mazito na magumu. Hata maandiko inatuambia ya kwamba wako mahali aliweza kufika. Bwana asifiwe. Wakaweza kuandaa chakula cha jioni ili wakaweze kukula. Lakini akakuwa na huzuni sana, akalia mpaka yani alikuwa anakataa kukula juu alikuwa anasikia moyo wake ni mzito na ni mgumu. Mpaka mumewe Elikana akamuuliza, je, yani si mimi ni zaidi ya watoto 10? Bwana asifiwe. Lakini kupitia hayo yote Ana aliweza kusimama. Bwana asifiwe. Hii neno inatuambia ya kwamba tukaweze kusimama. Wacha nikwambie, ukiwa mtumishi wa Mungu kitambo uweze kupata kibali, kitambo Mungu akaweze kukumbuka, hakika utaweza kutembea. Ni pako na mapito. Bwana asifiwe. Na Bwana anataka tukaweze yale mapito tukaweze kuyashinda. Bwana asifiwe. Ili Bwana akaweze kutubariki, ili Bwana akaweze kuponya mioyo yetu na miili yetu. Tunaweza kuwa yani tumegonjeka kwa muda mwaka mzima, miaka 2, miaka 3, mpaka unafika mahali unauliza, kwani huyu Mungu asikiangi maombi? Bwana asifiwe. Lakini si ati Bwana asikii maombi, Bwana anasikia. Bwana asifiwe. Anataka ukazidi kujikaza kumtafuta Bwana, yaani kupitia kuomba, kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Ni kwa maana Ana aliweza kupata kibali kwa kupitia maombi, kufunga na kuomba na kumtafuta Bwana, kuingia katika hekalu yake kumulilia pamoja na kutoa dhabihu zake. Bwana asifiwe. Bwana alimjalia kibali na hakika aliweza kumpatia Samueli. Bwana asifiwe. Na sisi tunafaa kukuwa tunasimama watumishi wa Mungu. Tusikuwe watu wa kuyumbayumba, tusikuwe watu wa kukata tamaa. Katika hii safari ni nzito na iko na milima na mabonde, na Bwana anatuhitaji ili tukaweze kushinda mambo hayo yote. Bwana asifiwe. Tukaweze kushinda kama Ana. Bwana asifiwe. Juu kama angejikaza, hakika angeweza kushinda. Ilifika mahali akazidi kumimina moyo wake alipoingia katika nyumba ya Bwana, akamimina moyo wake mpaka Elikana mumewe alifika mahali akakuwa hawezi kumuelewa. Bwana asifiwe. Juu aliomba, akaomba, akaomba, akakaa ni kama anamimina, yani akamimina moyo wake mpaka hata maneno haingeweza kusikika. Bwana asifiwe. Elikana alipomwambia mume, alipomwangalia mke wake Ana, yani akamuuliza utakunywa divai mpaka lini? Bwana asifiwe. Lakini akamwambia ya kwamba sijakunywa divai, bali na mimina moyo wangu mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Na alipozidi kumimina huyo moyo, hakika Bwana aliweza kumkumbuka. Bwana aliweza kumtenda mema. Haijalishi Penina ni kina nani, wengi wako tena wengi. Bwana asifiwe. Wanaosababisha watu wa Mungu wasifike eneo ambao Mungu amewaandalia. Bwana asifiwe. Yaani Penina wanasababisha kukatisha tamaa unapotafuta Mungu. Yaani kuko yule adui anakaa mahali pale anakuchekelea. Bwana asifiwe. Wengine wanasemanga kazi yako ni kuamka na kwenda kutafuta huyu Mungu. Hata unaweza kuwa umekosa kitu, unaweza kuwa we huna mtoto. Bwana asifiwe. Lakini unamtafuta Mungu usiku na mchana. Unaamka usiku wa manane unaomba.
Mpaka watu wanakusikia wanasema, ah, huyu anaombaga hivyo juu hana mtoto, ni mtoto anatafuta, atampata lini? Bwana asifiwe. Unaona sasa huyo ni Andrew au ni kina Penina. Bwana asifiwe. Lakini tunaposikiza mambo kama hayo, yani yanatuvuta nyuma, badala tusonge mbele tukaweze kufikia ile baraka yetu ama ile kibali ambao Bwana alikuwa aachilie ndani yetu, ule muujiza ambao tulikuwa tunauhitaji, hakika unakatikia katikati. Bwana asifiwe. Lakini Bwana anatuhitaji tukaweze kusimama. Ni wewe na mimi tukaweze kusimama. Wakati huo ulikuwa wakati wa Ana. Bwana asifiwe. Lakini wa leo ni sisi, Bwana anatuhitaji ukaweze kufanyika Penina, ukaweze kufanyika Ana katika maishani mwako, ukamtafute Bwana usiku na mchana, ukakeshe na kuomba, ukaambie Bwana nisaidie. Bwana asifiwe. Ukaambie Bwana akaweze kukutia nguvu kupitia kufunga na kuomba na kulisoma neno la Bwana. Bwana asifiwe. Hakika Bwana ataweza kutenda kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Acha tuteremke tu kidogo. Ingawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi akamwangalia kinywa chake. Basi Ana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Ana akajibu akasema, asha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, na mimi sijakunywa divai wala kileo, ila ninamimina roho yangu mbele za Bwana, mbele za Bwana. Usidhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyevaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuungua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndivyo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo wako. Bwana asifiwe. Maandiko inatuambia ya kwamba alipositi kumimina moyo wake mbele za Bwana, Bwana asifiwe. Alipositi kumuita Bwana, alipositi kufunga na kuomba, alipositi kumulilia huyu Mungu, maandiko inasema ya kwamba hata kama Elikana alipomdhania ya kwamba ni divai ama ni kulewa, alikuwa amelewa, ilifika mahali akamwambia ya kwamba na Mungu akaweze kukujalia haja ya moyo wake. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba alipotoka katika hiyo nyumba ya Bwana, hakika moyo wake hukuweza kukunjamana tena. Bwana asifiwe. Hakika Bwana aliweza kujaza furaha katika moyo wake. Bwana asifiwe. Bwana aliweza kumpa kibali, ni kwa maana alienda na akamtendea haja ya moyo wake. Bwana asifiwe. Alimbariki na Samueli ambao alikuwa anamuomba kwa miaka mingi. Bwana asifiwe. Haijalishi ni miaka ngapi ambao mpendwa umeomba, haijalishi umemngojea Mungu mpaka lini. Mungu yeye ni Mungu mwaminifu. Bwana asifiwe. Anaosema ya kwamba atatenda, atatenda. Anasema yeye sio mwanadamu. Mwanadamu anaweza kukuahidi jambo lakini akose kutenda. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anapokukuahidi, haijalishi ni miaka ngapi mpendwa, wacheni tukaweze kusimama kama Ana. Bwana asifiwe. Tukakeshe na kuomba, tukamtafute Bwana usiku na mchana, na hakika Bwana ataweza kutenda juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Tunaenda kusoma kitabu cha Bwana asifiwe. Nehemia. Tutasoma Nehemia chapter 1. Mtu akikaribia karibu anaweza nisomea Nehemia chapter 1. Nehemia chapter 1. Bwana asifiwe. Kwa mtu amefika ama nisome? Nehemia chapter 1 nitaanzia verse 3. Bwana asifiwe. Na nitasoma. Nitaanzia chapter 3. Sawa, nisomewe. Nehemia chapter 1 verse 3. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na magumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ingawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha kwa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye kuogofya, Mungu mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao Kwao wampendao na kushika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yafunguke. Bwana asifiwe. Maandiko inatuambia ya kwamba huyo ni mtumishi mwingine ambaye alikuwa anaitwa Nehemia. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba kama vile Ana alisimama akamuomba Mungu, huyu ni mtumishi mwingine ambao anaitwa Nehemia. Nehemia aliweza kusimama ni kwa ajili ya nyumba ya baba yake. Bwana asifiwe. Yaani aliuliza ile hali ambao nyumba ya babake wanakaa mahali pale. Akaambiwa ya kwamba wako katika mastumu, wako katika dhiki, wako katika taabu nyingi. Bwana asifiwe. Na aliposikia mambo kama hayo ambao Nehemia, yani nyumba ya baba yake, zile mambo ambao walikuwa wanapitia, dhiki, mastumu, milango, yani mpaka milango yao ilikuwa imeteketezwa kwa moto. Bwana asifiwe. Acha tusome hapo tu kidogo niteremke. Nikasema na kusihi, Ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lako na rehema zake kwao wampendao na kuzishika amri. Tega sikio lako, macho yako yafunguke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako niombayo mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako. Hapo nikiziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba yani Nehemia aliweza kusimama kwa pengo. Alisimama kwa pengo ni kwa ajili ya nyumba ya baba yake. Bwana asifiwe. Yaani aliweza kuuliza vile walivyokuwa wanaendelea. Akaambiwa ya kwamba wako katika dhiki, wako katika masumu, wako katika mateso mengi. Bwana asifiwe. Lakini akasimama akamsihi Mungu, akafunga na kuomba, akaungama ni kwa ajili ya nyumba ya baba yake. Bwana asifiwe. Yaani kama vile maandiko inasema, Mungu anatafuta mtu mmoja tu atakayesimama kwa ajili ya jamii, akamuite Mungu akaweze kuponya jamii. Bwana asifiwe. Nehemia aliweza kusimama ni kwa ajili ya nyumba ya babake pamoja na ndugu zake. Na hakika akaweza kumsihi Mungu, akaungama uovu wa kila aina ambao baba zao walikuwa wanatenda. Bwana asifiwe. Akamsihi Bwana, akamwambia Bwana, Bwana, yani wacha ukaweze kurehemu baba, yani nyumba ya baba yangu, ule uovu wote ambao walikuwa wanatenda. Bwana asifiwe. Na hakika maandiko inasema ya kwamba Nehemia aliweza kupata kibali. Bwana asifiwe. Na sisi Mungu anataka tukaweze kusimama kama Nehemia. Bwana asifiwe. Angalia nyumba yenu pale nyumbani inakuhitaji. Labda wewe ndio Mungu aliweza kuchagua. Akaona ya kwamba kama kweli utaweza kusimama ni kwa ajili ya nyumba ya baba yako. Bwana asifiwe. Hakika Bwana ataweza kuponya hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Inawezekana ndugu zako ni walevi. Inawezekana kuko na maroho za usherati zimetumwa mahali pale. Inawezekana hata tuseme watu hawaolewi katika hiyo familia. Mungu anaangalia mtu mmoja kama vile Nehemia aliweza kusimama. Bwana asifiwe. Alisimama akamlilia Bwana usiku na mchana. Akaomba siku kadha kwa kadha, akafunga na kuomba. Na hakika Bwana akaweza kujidhihirisha. Wacha tusome Nehemia chapter 2 tuone vile aliendelea. Nehemia chapter 2 verse 17. Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulio. Basi nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulio nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Haya, tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwashutumu tena. Nikawaelekeza habari ya mkono wa Mungu uliokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tujenge. Basi wakatia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshumu Mwarabu walitucheka, wakatudharau, wakasema, ni nini neno hilo mnalolifanya? Je, mtaasi nanyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini nanyi hamuna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba hakika Nehemia aliweza kusimama. Bwana asifiwe. Akaweza kusimamisha ukuta wa Yerusalemu. Bwana asifiwe. Ni kwa maana anasema ya kwamba kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu Ulio nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Bwana asifiwe. Mpaka hata malango yake yalikuwa yameteketezwa. Bwana asifiwe. Yaani maadui waliweza kuinuka kupigana na Nehemia ili asije akajenga ukuta. Bwana asifiwe. Maadui waliweza kuinuka kupigana na Nehemia. Sanbalati na Tobia waliinuka wakaweza kutumia miungu. Bwana asifiwe. Wakatumia uchawi, wakatumia nguvu za giza. Bwana asifiwe. Lakini namshukuru Nehemia ni kwa maana Nehemia alisimama na Mungu. Bwana asifiwe. Hakukubali kutumikia miungu, hakukubali kuendea nguvu mahali pengine. Bwana asifiwe. Lakini aliweza kusimama na Mungu. Akaambia Mungu, wewe ambao niliokuchagua nikakukaribisha katika maishani mwangu, utaweza kunitetea. Bwana asifiwe. Na alipoinua ndugu zake wakaweze kujenga ukuta wa Yerusalemu, hakika waliweza kusimamisha. Hata kama Sanbalati pamoja na Tobia waliweza kuinuka kupigana, mpaka wakamuuliza, je, hii ukuta ambao unajenga hata mbweha akisimama ati ataweza kuiangusha? Bwana asifiwe. Unajua mara kwa mara, yani mwanadamu anaweza kukukatisha moyo. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unafanya jambo muhimu ama unaweza kuwa unamtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Na kupitia ile kumtumikia Bwana, adui anaweza kuinuka akaweze kukudhihaki. Yaani akakuonyesha kama ile kazi ambayo unafanya ni kazi ambayo haiwezi kufaulu. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa unafunga na kuomba kwa siku 3. Alafu unapoambia tuseme tu jirani yako umwambie, nataka nichukue siku 3 hakika nikaweze kumtafuta Mungu, nione kama Mungu ataweza kutenda kwa ajili ya hii hitaji nilio nayo. Anakuuliza wewe, kwani kazi yako ni kufunga tu na kuomba? Si utakonda utaisha. Bwana asifiwe. Lakini wewe unaposikiza hiyo sauti, hiyo ni sauti ya adui. Bwana asifiwe. Hatufai kukuwa tunasikiza sauti ya adui. Ni kwa maana kama Nehemia angeweza kusikia Tobia na Sanbalati, hakika angeweza kusimamisha ukuta. Bwana asifiwe. Lakini aliweza kusimamisha na akamwambia Bwana atatufanikisha. Bwana asifiwe. Yaani haijalishi ni hali gani unaopitia, haijalishi ni mapito gani, ni wewe tu ukaweze kusimama kama Nehemia, ni wewe ukaweze kufunga na kuomba, ni wewe ukaweze kumuita Bwana. Bwana asifiwe. Bwana hakika ataweza kukufanikisha. Bwana asifiwe. Haijalishi ni nyumba yako unapoangalia, yani unaona ukiwa, Bwana asifiwe, unaona hakuna matumaini, lakini kwa Mungu kuko na matumaini. Hakika ataweza kusimamisha hiyo nyumba na ataweza kuponya hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa ni biashara yako unapoangalia unaona inaisha. Bwana asifiwe. Unapohesabu unaona unahesabu hasara. Bwana asifiwe. Mpendwa, usikate tamaa. Ni wewe tu ukaweze kusimama ukamwambie Bwana, nimekataa. Mipango ya adui haitaweza kufanikiwa juu ya maisha yangu wala juu ya kazi yangu. Bwana asifiwe. Ni kwa maana maandiko inasema ya kwamba Bwana ametupatia kukataa. Bwana asifiwe. Titus 2:10-11 maandiko inasema Bwana ametupa kukataa. Mpendwa, usipokataa hali ambayo unaopitia utazidi na kupitia. Bwana asifiwe. Lakini unapokataa ni kwa maana Bwana ametuambia tukakatae. Hakika Bwana ataweza kuondoa, ataenda kumkemea adui na hataweza kukuweza. Bwana asifiwe. Hakika utaweza kupata kibali. Ni kwa maana Nehemia aliweza kupata kibali na wakaweza kusimamisha ukuta wa Yerusalemu. Bwana asifiwe. Acha tuendelee. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Mark chapter 10. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaenda kusoma kitabu cha Mark chapter 10, nitaanzia 46. Wakafika Yeriko, hata walipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano makubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu. Na wengi wakamkemea ili wamnyamazishe, ili anyamaze. Lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, inuka, anakuita, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata Bwana. Bwana asifiwe. Maandiko inatuambia ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja jina lake alikuwa anaitwa Bartimayo. Bwana asifiwe. Na yeye maandiko inasema ya kwamba alikuwa kipofu. Bwana asifiwe. Yaani na alipokuwa alikuwa anaketi kando ya njia. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema alikuwa kipofu, lakini akasikia ya kwamba Yesu anapita. Bwana asifiwe. Aliposikia ya kwamba Yesu anapita, akapasa sauti yake, akamwambia ya kwamba mwana wa Daudi ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu. Bwana asifiwe. Na wanafunzi waliokuwa na Yesu waliposikia ya kwamba kipofu anamuita Yesu, anamwambia mwana wa Daudi ni rehemu, wakataka kumnyamazisha. Bwana asifiwe. Yaani walitaka kumnyamazisha, lakini maandiko inasema ya kwamba Bartimayo hakukubali. Bwana asifiwe. Alizidi na kupasa sauti yake. Bwana asifiwe. Akamwambia mwana wa Daudi ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu, mpaka Yesu akafika mahali akawatuma hao ambao walikuwa wanamnyamazisha. Yaani Bwana akaweza kuwatuma akawaambia, endeni mkaweze kumleta. Bwana asifiwe. Na walipoenda na kumleta, Yesu akamuuliza, je, unataka nikufanyie nini? Bwana asifiwe. Akasema ya kwamba anataka kuona. Bwana asifiwe. Akaambiwa ya kwamba imani yake imemponya. Bwana asifiwe. Ni kwa nini Bwana hakika aliweza kutembelea Bartimayo na kumpa kuona? Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba alimtafuta Bwana, alizidi na kupasa sauti. Bwana asifiwe. Alinyamazishwa, lakini hakukubali kunyamazishwa. Ni mara ngapi unaonyamazishwa? Bwana asifiwe. Ni mara ngapi unaoona mambo yanakukatisha tamaa mpaka unashindwa utaendelea na ama hautaendelea? Bwana asifiwe. Tunafaa kukua kama Bartimayo, tuzidi na kupasa sauti, tuzidi na kumuomba Bwana, tuzidi na kumuita Bwana. Bwana asifiwe. Ni kwa maana kibali ipatikanangi kwa urahisi. Ni lazima ukakue mtu ambao unamtafuta Bwana usiku na mchana. Bwana asifiwe. Ni lazima ukakue wewe ni muombezi. Bwana asifiwe. Unaamka usiku wa manane unamuita Bwana. Bwana asifiwe. Ni kwa maana unapomtafuta kwa bidii utampata. Bwana asifiwe. Lakini unapokosa kumtafuta huyu Mungu, mpendwa, utakaa maisha ya shida, utakaa maisha ya kung'ang'ana na taabu, utakaa ukisema ya kwamba Mungu ni kama pako wenye anakumbukanga na kuko wenye hawakumbuki. Bwana asifiwe. Lakini unapojikaza kumtafuta Bwana, hakika utaweza kumpata Bwana. Bwana asifiwe. Katika huduma ambazo Bwana ameweka ndani yako, inawezekana wewe ni mwimbaji. Bwana asifiwe. Na hiyo neema Bwana ameweza kuweka ndani yako. Bwana asifiwe. Lakini pasipo kumtafuta Bwana, pasipo kukesha na kuomba, Bwana asifiwe, na kusikia sauti ya Bwana, mpendwa, ni ngumu. Hautaweza kuinuka kiwango. Bwana anataka ukazidi kupasa sauti, ukaambie Bwana akazidi na kukutia nguvu, ukaambie Bwana akazidi na kukusaidia, ukapase sauti, usitake kujua wanadamu wanasemaje. Bwana asifiwe. Juu kama ni kusema, watasema mambo mengi. Yaani watasema mambo mengi mpaka ifike mahali uone hata afadhali niache kanisa ama uingiwe na roho ya aibu kwa yale wanadamu wanayoyasema. Bwana asifiwe. Lakini hatufai kuangalia mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Tunafaa kusimama imara, hakika tukaweze kuzidi na kupasa sauti yetu, tukaite Bwana ni kwa ajili ya nyumba zetu, tukaite Bwana ni kwa ajili ya kazi yako. Bwana asifiwe. Ni kwa maana kama kweli tutaweza kujitolea kumtafuta Bwana usiku na mchana. Bwana asifiwe. Kama vile Ana alimtafuta alimpata. Bwana asifiwe. Alitafuta Bwana ili akaweze kumbariki na mtoto Samueli, na hakika alimbariki na Samueli. Bwana asifiwe. Haijalishi ni muda gani ambao utachukua. Bwana asifiwe. Lakini Bwana atatenda. Bwana asifiwe. Wacheni tukazidi kupaza sauti zetu, yaani tukazidi na kumuita Bwana usiku na mchana, tukafunge na kuomba na kulisoma neno la Bwana. Bwana asifiwe. Nasi tutaweza kupata kibali machoni pa Bwana. Bwana asifiwe. Jambo ingine, ukitaka kibali mbele za Bwana ni lazima mpendwa utakasike. Bwana asifiwe. Bwana anatembea na watu ambao wametakasika. Huwezi jichanganya, uko hapa na uko pale. Bwana asifiwe. Na una expect umuombe Bwana asikie. Yaani inakuwa ni ngumu. Bwana asifiwe. Anahitaji mtu ambaye ametakasika. Ni kwa maana tukisoma katika Second Timothy chapter 1. Wacha tusome hapo. Naweza somewa na mtu First Timothy chapter 2, second chapter, First Timothy chapter 2 verse 20. Naweza somewa na mtu akikuja mbele yangu.
Second
Second chapter 2 verse 10, verse 20.
Verse 20.
Second Timothy.
Bwana asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba katika nyumba kubwa kuko na vyombo za aina nyingi. Bwana asifiwe. Kuko na vyombo ziko na heshima na kuko zingine hazina heshima. Bwana asifiwe. Lakini kile chombo ambacho kinachojitakasa kinapata heshima mbele za Bwana ama kinapata kibali. Bwana asifiwe. Ni kile chombo ambacho kimejitakasa, mpendwa. Kwa hivyo kama unataka kibali mbele za Bwana, ni lazima ukatakazike, ni lazima ukaweze kujitenga, ni lazima ukaweze yani kukaa maisha ya kutafuta Bwana usiku na mchana. Ni lazima ukaweze kujitenga na vikao. Bwana asifiwe. Ukaweze kujitenga na masengenyo. Bwana asifiwe. Yani ukakae maisha yako na Mungu. Bwana asifiwe. Ukakuwa ni mtu uko karibu na Mungu. Juu Mungu anahitaji mtu ako karibu, yani anapomuita anaitika. Bwana asifiwe. Ni kwa maana katika hiyo nyumba, katika nyumba kubwa kuko na vyombo za aina nyingi. Sijui wewe ni chombo cha aina gani, wewe ndio unajitambua. Bwana asifiwe. Lakini kuko zile ziko na heshima na kuko zenye hazina heshima. Bwana asifiwe. Lakini kama unataka chombo ambacho ukakue chombo kiko na heshima mbele za Bwana, ni lazima ukatakazike. Ukaambie Bwana akakutakaze, ukaambie Bwana akatakase moyo wako, ukatakazike hata mikono yako. Bwana asifiwe. Ni kwa maana Bwana anahitaji mtu ametakazika ili akaweze kumtumia. Inawezekana wewe ni mwombezi. Bwana asifiwe. Yaani Bwana anakutumia kwa njia nyingi. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa Bwana hata anakufunulia mambo mazito na magumu. Bwana asifiwe. Lakini ili ukaweze kukua karibu na huyu Mungu na akaweze kukuonyesha siri nyingi ambazo hata wanadamu wako na elimu na hekima hawawezi kuzijua. Bwana asifiwe. Ni lazima ukaweze kukua karibu na Mungu na ukaweze kutakazika ili Bwana akaweze kukutumia, ni kwa maana wewe ni chombo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukaweze tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9. Matendo ya Mitume 10.
Matendo ya Mitume 10. Matendo ya Mitume 10 kuanzia 1, maandiko yasema, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa ukamuite Simoni aitwaye Petro. Niendelee.
Fikisha tu hapo. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na mtu jina lake alikuwa anaitwa Kornelio. Bwana asifiwe. Wacha nisome tu. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Italia, mtu mteua, muhitaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wasiwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu wakimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Bwana. Bwana asifiwe.
Amina.
Maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na mtumishi, yaani kulikuwa na mtu mmoja jina lake alikuwa anaitwa Kornelio. Bwana asifiwe. Kornelio, maandiko inasema ya kwamba ni mtu ambaye hakuwa anamjua Mungu. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa ni mtu mtoaji. Bwana asifiwe. Yaani kupitia giving Bwana anaweza kukupatia kibali. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Maandiko inasema ya kwamba alikuwa anatoa sadaka zake. Bwana asifiwe. Na hakika aliweza kutoa mali yake akaweza kumpa Bwana. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba yani kupitia kutoa Bwana alimpa kibali. Bwana asifiwe. Wokovu uliweza kuingia katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Wapendwa kanisa la Bwana, tunapaa kuwa watu ambao tunajua kumtolea Mungu. Bwana asifiwe. Yaani tusije tukakuwa watu ngumu. Bwana asifiwe. Yaani Bwana anataka mtu atakaonyosha mkono wake kama Kornelio. Bwana asifiwe. Ni kwa maana anasema alitoa, yani alitoa, alikuwa anatoa sadaka zake. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba mpaka ikafika mahali akaona maono. Bwana asifiwe. Akaona malaika akishuka na kupanda. Akamwambia ya kwamba Yaani sadaka zako zimeweza kupata kibali machoni pa Bwana. Yaani zimekuwa ukumbusho. Bwana asifiwe. Kumaanisha ya kwamba tunapotoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, hakika Bwana anaenda anatubariki. Bwana anaenda anatenda mema. Bwana asifiwe. Bwana anaenda na kufungua milango. Unapotoa, unajua watu wengine wanaonaka yaani tunapotoa ni kama tunatoa tukaweze kuishiwa. Bwana asifiwe. Lakini unapotoa mpendwa, hautoi kwa ajili ukaweze kuishiwa. Unapotoa hakika unabarikiwa. Bwana asifiwe. Inawezekana wewe ni mwenye, yani ni mtu ambao ako na biashara yake. Bwana asifiwe. Lakini tunapoambiwa tukaweze kutoa fungu la 10 na ni amri kutoka kwa Mungu, unaona ni ngumu. Bwana asifiwe. Unaona ya kwamba hiyo haiwezekani na una expect Mungu akaweze kukubariki, inakuwa ni ngumu. Bwana asifiwe. Unaweza fika mahali ushinde, kwa nini siendeleangi? Kwa nini ninasungukianga mahali pamoja? Bwana asifiwe. Lakini wewe mwenyewe ndio umejifunga. Bwana asifiwe. Ni kwa maana kama Mungu anaposema tukaweze kuleta fungu la sadaka pamoja na fungu la 10, hakika yule ambaye anakuwa mwaminifu anaponyosha mkono wa Bwana, unapopata ile yako, hakika unatenga ya Bwana. Bwana asifiwe. Hakika Bwana anakubariki. Bwana asifiwe. Na kupitia hiyo kutoa, hakika Bwana anazidi kufungua milango yake. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, tusikuwa wangumu, wacheni tukaweze kutoa. Kama Kornelio aliweza kutoa na hakuwa ni mtu ambaye hakuwa ameokoka. Bwana asifiwe. Lakini kupitia kutoa alipata kibali, wokovu ukaweza kuingia katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Na hakika akaweza kufurahia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukaweze kujua kumtolea Bwana, tukaweze kujua kumtumikia Bwana, hata kupitia sadaka zetu, kupitia fungu la 10, kupitia mali zetu za kila aina. Bwana asifiwe. Ni kwa maana tunapotoa, enyewe mtu ambaye hutoa katikati yetu anaweza kukutolea ushuhuda. Bwana asifiwe. Ajuangi milango inafunguka. Inaweza toa leo chenye nilikuwa nacho mpaka kikaweze kuisha, lakini kwa kuwa namtumainia Bwana, tukifika kesho ama tukitoka mahali hapa, Bwana atakuwa amefungua mlango. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kanisa la Bwana, tujifunze kutoa, tujifunze kunyosha mkono wako. Uambiwi utoe chenye una, unaambiwa utoe chenye uko nacho. Bwana asifiwe. Na usione kama ni kidogo sana. Kama kweli utaweza kuaminika na kile kidogo, kile Bwana amekuaminia kidogo, hakika ataweza kukuaminia kikubwa. Bwana asifiwe. Na hakika utaweza kubarikiwa mbele za Bwana, ni kwa maana yeye ni Mungu mwaminifu na yeye ni Mungu wa haki. Bwana asifiwe. Tukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume chapter 9 verse 36, tukaweze kusomewa Matendo ya Mitume 9:36.
Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36. Na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuoza wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. 39. Petero akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka tu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizosona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Fikisha hapo. Bwana asifiwe. Hakika tunaambiwa ya kwamba kulikuwa na mama mmoja. Bwana asifiwe. Mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaitwa Tabitha. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba huyu mwanamke yani alikuwa amejaa matendo mema. Bwana asifiwe. Hakika aliweza kutoa ni kwa ajili ya wajane. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba alikuwa anashonea wajane manguo kwa ajili ya watoto wao. Bwana asifiwe. Yani alishughulikia watoto wa wajane. Bwana asifiwe. Alijitoa kuweza kugharimika ni kwa ajili ya wajane. Na maandiko inasema ya kwamba alifika mahali akaungua na akafa. Bwana asifiwe. Na alipofika mahali akaungua na akafa, yani wale wajane walifika mahali wakalia, wakalia, wakashindwa tufanye nini, mpaka wakamwendea mtumishi wa Mungu Petro. Bwana asifiwe. Hakika wakatumana ya kwamba akaweze kuenda na kuitwa. Na Petro alipokuja akaitwa, alipoitwa na kukuja, hakika katikati ya hao wajane wakaanza kumuonyesha zile kanzu, zile manguo ambao Tabitha ama Dorcas alikuwa anawashonea. Bwana asifiwe. Hapo hapo maandiko inasema ya kwamba alipoungua na akafa, walimuosha wakaenda wakamuweka orovani. Bwana asifiwe. Mahali hapo maandiko inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu aliweza kupanda na kuenda juu. Bwana asifiwe. Na Alipofika katika hiyo chombo, katika hiyo nyumba, hakika aliweza kuwafukuza wote na akaweza kumuita Bwana. Bwana asifiwe. Na kupitia matendo ambao Tabitha Dorcas aliweza kutenda, Bwana asifiwe, kwa ajili ya kushughulikia wajane, hakika Bwana aliweza kumkumbuka. Bwana aliweza kumpa kibali. Bwana wa mabwana, Bwana asifiwe. Yaani alimpa kibali cha kuweza kuishi tena. Bwana asifiwe. Ni kwa nini Mungu aliweza kusikia hiyo ombi ambayo iliweza kuomba na mtumishi wa Mungu Petro? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ile matendo Dorcas alitenda ilikuwa ni matendo makubwa. Yaani ilikuwa ni matendo yalimpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Nasi Bwana anatuhitaji tukaweze kuwa Tabitha wa siku ya leo. Bwana asifiwe. Yaani tukaweze kuinuka, tukaweze kumtendea, tukaweze kumtumikia Mungu, tukaweze kutumikia Mungu na mali zetu. Bwana asifiwe. Tukaweze kutoa vitu vyetu vya thamani. Bwana asifiwe. Unajua kutoa huwa tunatoa, lakini pako vitu zingine ambazo wanadamu hawatoi. Bwana asifiwe. Kuko na vitu zingine ambazo ni za thamani. Unaona sana sana ni za thamani kwako. Unapoangalia kwako hii siwezi toa kwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini Bwana anataka hiyo hiyo umeweka huko. Hiyo unaona ya kwamba huwezi toa. Hiyo ndio Bwana anaohitaji akaweze, yani ukaweze na kumtolea. Bwana asifiwe. Na unapotoa hiyo unaona ni ngumu. Nao Bwana anaenda anafungua milango mingi zaidi. Yaani anakuongezea zaidi kuliko zenye ulikuwa nazo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiwa kanisa la Bwana tujifunze kutoa. Kupitia kutoa unapata kibali. Unaweza toa kwa nyumba ya Mungu ukiwa mgonjwa ukaweze kupokea uponyaji. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa huko unaomba uponyaji lakini umeingia ukaweza kutoa, hata labda kutoa kwa ajili ya madhabahu ya Mungu. Na kupitia hiyo kutoa, ile shida Bwana, ile shida ambayo ulikuwa nayo Bwana anaijua. Bwana asifiwe. Na inawezekana hata hukutoa kwa sababu ukaweze kupokea uponyaji, lakini kupitia hiyo kutoa hakika Bwana anashuka anaweza kuponya mwili wako. Bwana asifiwe. Inawezekana ya kwamba ulikuwa na mtoto ambao alikuwa anataka kuenda shule. Bwana asifiwe. Na hukuwa na fedha. Bwana asifiwe. Unataka kumpeleka shule na una fedha, lakini unamtumainia Bwana ya kwamba ataweza kufungua mlango. Bwana asifiwe. Yaani ukaweze kufanya jambo tu katika nyumba ya Mungu. Unajua tukiwa katika hii nyumba mambo ni mengi sana. Yaani unaweza angalia hivi uone hii nyumba pako kitu imekosa. Unaweza angalia hivi kama wakati ambao hatukuwa na saa. Saa ni kitu kidogo sana. Bwana asifiwe. Na tuko wengi. Bwana asifiwe. Uangalie hivi na uone nafaa kuleta saa katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Na labda niko na hitaji nzito, inahitaji fedha. Bwana asifiwe. Hata fedha nyingi kushinda fedha za saa. Bwana asifiwe. Na hakika ukaweze kunyosha huo mkono na useme, uambie Mungu, Mungu nitatoa hii. Naomba Bwana ukaweze kunikumbukia hii jambo. Hakika Bwana anaenda na kukumbuka. Bwana asifiwe. Na Bwana anaenda na kutenda mambo makuu. Kwa hivyo tukiwa kanisa la Bwana ni vizuri tukaweze kujifunza kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Na tunapomtumikia Mungu, hakika Bwana anatutetea, Bwana anatupigania, ni kwa maana yeye ni Mungu mwaminifu. First Samuel chapter 19. Tusomee.
First Samuel.
Chapter 19.
Tuanze. Kuanzia moja. Samueli wa kwanza mstari wake wa 19 tuanzie moja. Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi. Lakini yule Yonathani mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua, basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi, ukae mahali pasiri na kujificha. Na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya babangu huko shambani ulipo wewe, nami nitazungumza na baba yangu habari zako, nami nikiona neno lolote nitakuambia. Niendelee.
Fikisha hapo kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na mtumishi mmoja jina lake alikuwa anaitwa Sauli. Bwana asifiwe. Wacha tu nisome kidogo. Kisha Sauli akanena na mwanawe Yonathani tena na watumishi wake wote kwamba amuue Daudi. Lakini huyo Yonathani mwana wa Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana, asubuhi ukae mahali pasiri na kujificha, na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya baba yangu huko shambani ulipo wewe, nami nitazungumza na Baba yangu habari zako. Bwana asifiwe. Maandiko inatuambia ya kwamba kulikuwa na Daudi. Bwana asifiwe. Na Daudi, Sauli, kulikuwa na Sauli. Sauli alijaribu kutafuta juu chini ili akaweze kumwangamiza Daudi. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba Sauli alikuwa na mwana mmoja ambao alikuwa anaitwa Jonathan. Bwana asifiwe. Na Jonathan alikuwa amempenda Daudi sana. Bwana asifiwe. Yaani ule upendo walikuwa na Daudi ulikuwa ni upendo ambao walikuwa wamependana sana. Ni kwa maana wakati Sauli alikuwa anatafuta kumwangamiza Daudi, yaani penye wanaongea na mtoto wake, hivyo hivyo na mtoto wake Jonathan anakuja anamuelezea Daudi. Bwana asifiwe. Siku moja akakuja akamwambia, baba yangu anataka kukuangamiza. Bwana asifiwe. Yaani wakapanga njama na Daudi vile atakaojificha na kuepa babake. Bwana asifiwe. Baba na kuepa Sauli. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba wakaendelea hivyo, yaani Jonathan akiwa amempenda sana Daudi, akazidi na kumpenda Sauli, mipango ikapangwa na Sauli. Bwana asifiwe. Alipopanga kumwangamiza yani Daudi, hakuweza kumpata. Bwana asifiwe. Ni kwa maana Daudi alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Daudi alikuwa ni mtu amempenda Mungu. Bwana asifiwe. Walikuwa wanapanga njama zao, Jonathan anakuja anaambia Daudi. Bwana asifiwe. Mpaka wakati ulifika mpaka akachukua mshale Sauli akaweza kuenda yani akaurusha ili akaweze kumdunga Daudi. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba aliporusha ile mshale uliweza kumponyoka, hakika hukuweza kuenda na kumdunga Daudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kwa maana yani Bwana aliweza kumtetea Sauli, aliweza kumtetea Daudi. Bwana asifiwe. Yani aliweza kumpa kibali hata kama maadui walikuwa wanamtafuta. Bwana asifiwe. Ni mara ngapi unaotafutwa na maadui wakaweze kukuangamiza? Bwana asifiwe. Ni mara ngapi wanaotafuta kazi yako, wachawi na waganga wanaenda mpaka huko kutafuta miti shamba ili wakaweze kumaliza kazi yako, lakini Bwana anakupa kibali, anazidi na kusimamisha kazi yako. Bwana asifiwe. Ni mara ngapi watu wa familia wanataka kukuangamiza? Bwana asifiwe. Wanakurushia magonjwa mazito mazito yakijiita blood pressure, cancer, mambo kama hayo, na kumbe sio magonjwa, ni mapepo wanatafuta kukuangamiza. Bwana asifiwe. Lakini Bwana anakuwa upande wako, Bwana anakutetea, Bwana anakupigania. Kwa hivyo unapomtafuta Bwana, wanaotafuta uhai wako mpendwa hawatakupata. Bwana asifiwe. Yaani Bwana atakuficha mahali pake pasiri. Watajaribu kukutafuta kona zote, wataenda kwa wachawi na kwa waganga, wengine wataendea majini, wengine wanaamini ya kwamba majini ndio ziko na nguvu kushinda uchawi. Bwana asifiwe. Lakini shukuru Mungu kwa maana aliye ndani yako yaani ni zaidi ya hao wote. Bwana asifiwe. Njama zao zote hazitaweza kufanikiwa juu ya maisha yako. Watainuka kwa ajili ya watoto wako wakaweza kuwatumia maroho. Bwana asifiwe. Au maroho za uchokola. Bwana asifiwe. Wengine wanataka kuenda kuwaangamiza, lakini tukaweze kusimama na Mungu kama Daudi. Bwana asifiwe. Yaani tukasimame na Mungu tukamwambie Mungu tutetee, tufiche mahali pazuri kama vile aliweza kuficha Daudi. Bwana asifiwe. Ni kwa maana Sauli alipochukua huo mshale akaweza kumdunga, yani akaweza kurusha, akampoint, uliweza kumwepa. Bwana asifiwe. Kumaanisha ni mitego mingi watakuwekea katika maishani, lakini haitaweza kufaulu, ni kwa maana Bwana ako pamoja nao. Bwana asifiwe. Wacha tuende tukamalizie sasa katika kitabu cha First Samuel 9.
Samueli wa kwanza 9.
Second 9.
Bwana asifiwe. Yaani sababu ya matendo mema. Bwana asifiwe. Yaani ile matendo Yonathani aliweza kutendea Daudi. Bwana asifiwe. Mipango ambayo ilikuwa inapangwa na baba wa Jonathan, Sauli. Bwana asifiwe. Kutaka kumwangamiza Daudi. Yaani ilifika mahali Daudi akaweza kupatana na Jonathan. Bwana asifiwe. Akamwambia ya kwamba mwenye ataishi ataweza kusaidia watoto wa mwingine. Bwana asifiwe. Na ikafika mahali Daudi Mungu akampa kuishi. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba ilifika mahali akaweza kuuliza, je, kumesalia nani katika nyumba ya Sauli? Bwana asifiwe. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtenda mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamuita, akaenda kwa Daudi. Na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtenda mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye kilema cha miguu. Bwana asifiwe. Yaani kupitia ile matendo Yonathani aliweza kumtendea Sauli, ilisababisha Daudi akaweze kutafuta katika nyumba ya Sauli ni nani ambao amesalia. Bwana asifiwe. Ili akaweze kutenda mema. Bwana asifiwe. Yaani unapotenda mema, Bwana anakukumbuka kwa mambo mengine. Bwana asifiwe. Ni kwa maana alipoangalia katika nyumba ya Sauli ili akaweze kutenda mema, aliambiwa ya kwamba, yani aliambiwa ni kama hakuna watu, na kulikuwa na mtu mmoja tu, jina lake alikuwa anaitwa Mefiboshethi. Bwana asifiwe. Na yeye alikuwa kilema. Bwana asifiwe. Lakini mtumwa ambao alikuwa ameajiriwa katika hiyo nyumba, alipoulizwa, je, kumesalia nani? Aliangalia nikaona ni kama hakuna mtu amesalia, lakini kulikuwa na mtu mmoja Mefiboshethi. Bwana asifiwe. Hata kama alikuwa kilema, aliweza kupata kibali kukula pamoja na mfalme meza moja. Bwana asifiwe. Sababu ya matendo mema. Bwana asifiwe. Yaani mpendwa, unapotenda matendo mema, Bwana anaweza kufungua njia ambazo njia zingine unapoelezea watu wanakushangaa. Bwana asifiwe. Anaweza tengeneza, yani anaweza fungua mlango ushindwe, kwani ameingia njuzi, na kupitia njuzi tu Mungu ameshamkumbuka, kwani yeye ndio anaongeanga aje na Mungu. Bwana asifiwe. Lakini si ati ya kwamba ni kuongea, ni ile matendo ambao ametoa, yani amejitoa kumtumikia Mungu na kutenda Mungu. Bwana asifiwe. Wacheni tukaweze kukua kanisa ambao tutainuka tukaweze kutendea Mungu matendo. Bwana asifiwe. Kupitia matendo tunayotenda, hakika tutaweza kukumbukwa. Bwana asifiwe. Kupitia matendo wa mama na waambia tutakumbukwa hata siku ya leo. Bwana asifiwe. Hakika Bwana ataweza kutengeneza njia. Usione kama tu tulikuja na kuingia. Bwana asifiwe. Ninaamini ya kwamba siku ya leo tutakaotoka hapa tukiwa wamama, pako jambo ambao Bwana atatenda. Bwana asifiwe. Na sijasema tu ni wamama peke yao. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya kanisa la Mungu, kila mmoja ambao ameingia, ninaamini ya kwamba Bwana anaenda kutenda. Bwana asifiwe. Na tutaweza kupata kibali. Au wote waliopata, Ana akaweza kupata kibali. Bwana asifiwe. Sauli akaweza kupata kibali, Bartimayo akaweza kuona. Bwana asifiwe. Enyewe Bwana aliweza kuwatendea, lakini Bwana anakuangalia wewe na mimi. Au walikuwa ni watumishi wake, anatuhitaji sisi tukaweze kusimama imara, hakika tukaweze kumtumikia Mungu. Na kupitia hiyo kutumikia Mungu, Mungu atatupa kibali na mahitaji ya mioyo yetu, hakika Bwana ataweza kuyashughulikia. Bwana asifiwe. Naomba sote tukaweze kusimama, hakika tukaweze kusongelea mbele za Bwana. Ni kwa maana wewe unajijua. Bwana asifiwe. Unajua unahitaji nini katika moyo wako. Bwana asifiwe.